Nikupeleke kule Zimbabwe ambapo Rais Dr. John Magufuli amempongeza Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kwa hatua za makusudi katika kufanya uchumi wa nchi hiyo kusimama kuliko ilivyokuwa hapo awali, huku akitoa wito kwa Jumuiya ya Mataifa kuondoa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Zimbabwe. Rais Magufuli amesema hayo wakati akitoa hotuba katika Dhifa ya Kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Mnangagwa katika Ikulu Jijini Harare, huku akimhakikishia rais huyo kuwa Tanzania ipo pamoja na Zimbabwe kutokana na uhusiano mzuri uliowekwa na waasisi wa mataifa hayo mawili.
Excellency Comrade President Mnangagwa, allow me again also to take this opportunity to commend Your Excellency, dear brother, for the effort you are making to revive the economy and bring about social development and the transformations in the great country.
Rais Mnangagwa, niruhusu nikupongeze kaka kwa jitihada unazofanya kufufua uchumi na kujenga huduma za kijamii na kuifanya nchi kuwa imara. Hakika tangu uingie madarakani umepiga hatua kubwa, kuna maendeleo na nakisi imepungua.
Indeed, since you took over the office of the president, Zimbabwe has recorded very important milestones.
Kwa hali hiyo na kwa kuzingatia kuwa hatua hizo zilitarajiwa, napenda kuchukua nafasi hii kuitaka Jumuiya ya Kimataifa kuondoa vikwazo kwa nchi ya ndugu zetu ya Zimbabwe.
Investment have increased and while fiscal deficit has been reduced.
Hakika nchi imefungua ukurasa mpya.
In this respect,